Sioni wala sifikiri kuona mtu anashangaa kuhusiana na Chama kuwa MVP wa ligi kuu msimu uliopita, na hata hivi sasa bado anaendelea kuishi kwenye thamani yake ya kuitwa the MVP wa VPL. Nazungumzia Vodacom Premier League wa msimu uliopita 19 pamoja na 20. Karibu sana kwenye show za kiume, karibu sana kwenye show za Chama. Kazi kubwa, show kubwa, lakini pia narudia kusema sasa naanza kuona hakuna haja ya kushangaa kuona Young Africans wakihaha kuhusu huyu mwamba Lusaka, mara wana print jezi, mara wanatengeneza majarida, yani tabu tupu. Chama naweza kumfananisha na kaka mchezaji ambaye hata timu pinzani huwezi ama haiwezi kumchukia. Naelewa kwa nini Young Africans na mashabiki wake walikuwa tumbo joto wakati ilipotajwa kwamba wanamhitaji pale Young Africans, mara wakasema Farid Mussa ataenda kubadilishiwa jezi na mengine mbalimbali. Utaelewa ni kwa nini walikuwa wakipambana kwa kiasi kile, utaelewa ni kwa nini walibadilisha na kuweza kutengeneza jezi feki mpaka kufikia wakati Mohamed Dewji anatokeza mbele na kudhibitishia umma kwamba mchezaji huyo bado ni wa wekundu wa Msimbazi Simba. Utaelewa ni kwa nini thamani yake ni kubwa, utaelewa ni kwa nini ni mchezaji wa kiwango kikubwa ukilinganisha na wachezaji wengine. Licha ya kwamba ushirikiano ndio ulioleta matokeo, lakini Chama anaweka magoli mawili kambani na kutimiza magoli 6 ya msimu huu kwake, kwa upande wake akifungia Simba, lakini pia akiwa amehusika kwenye mabao zaidi ya 12 mpaka hivi sasa kwa upande wa Simba. Anazungumzia hadi assist ambazo amefunga. Aliingia dakika 28 pekee zimemtosha Chama kuweza kuweka mabao mawili kambani. Nazungumzia bao aliweka dakika 64 mara baada ya kuingia dakika 62, lakini dakika ya 90 kabla ya mchezo kumalizika aliweka bao lingine kambani, mpira uliopigwa na Said Khamis Ndemla mpaka kuweza kumfikia, lakini pasi ya bao la kwanza inawekwa na John Raphael Bocco ambao wote wanatokea bench dakika ya 62 na kufanya ubao kusomeka 2-0 mpaka dakika 90, jambo linalomfanya kocha wa Polisi Tanzania kusema aliyeamua mchezo ni Clatous Chama ambaye kwa kiasi kikubwa ndio alikuwa ameyashikilia matokeo, ambaye alianzia bench mpaka dakika 62 kocha alipomsimamisha na kuamuru aweze kuingia ndani. Hicho ndicho kilichoamua matokeo kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambao wayapata matokeo hayo kwa kuonekana kabisa fighting spirit ya Simba ilikuwa iko ni kubwa, lakini wakashindwa kuweza kuyapata matokeo, ambako alitoka Bernard Morrison pamoja na Francis Nyambura Kahata, ambako ndipo alipoweza kuingia wachezaji hao, na mwisho wa siku kutoka Mzamiru Yassin akaingia Erasto Edward Nyoni katika eneo la katikati ya kiungo. Utakubaliana nami kwamba Polisi Tanzania walipambana kwa kiasi kikubwa, lakini mwisho wa siku show ikaamuliwa. Kilichoua Polisi ni kuamua na kuamua pia mechi ni uzuri wa watendaji kazi wa Simba. Sivana alipogundua Simba haichezi sana mpira kwenye box, ila Polisi akamleta Chama na Bocco na kufanya kazi hiyo kazi Chama na kumwangusha, akaamua mechi, na haina maelezo mengi sana zaidi ya kusema Chama ameamua mechi, na mwisho wa siku Simba amepata matokeo. Goli la kwanza Chama na kokota mpira mara baada ya kupewa ama kuwekewa pasi na John Raphael Bocco, anasogeza mara moja na kupiga kwa mguu wake wa kushoto, na goalkeeper wa Polisi Tanzania asielewe ni wapi mpira ulipoelekea. Lakini goli la pili vile vile anapigiwa pasi ya mpenyezo na namzungumzia Ndemla kutoka eneo la katikati mwa uwanja, anasogeza mikimbio mitatu, ni kama alifanya movement tatu, 1 2 3. Mara baada ya hapo alipiga shuti kwa mguu wake wa kulia ambalo alihamisha engo kutokana na eneo alikuwa amesimama goalkeeper wa Polisi Tanzania, alikuwa amesogea mbele kidogo, na mwisho siku ikaingia ama ikawa kambani. Bonge moja la goal, bonge moja la bao analifunga kwenye mchezo muhimu, mabao mawili, pointi tatu muhimu kwa upande wa Simba. Wanatimiza alama 26 nyuma ya Azam waliocheza michezo 14 wakiwa na alama zao 27, ikiwa ni tofauti alama moja na Simba ambaye amecheza michezo 12 akiwa bado michezo miwili kuweza kumfikia Azam pamoja na Yanga anayeongoza akiwa na alama 34. Simba mchezo unaofuata ni dhidi yake na Mbeya City ambako atasafiri kuelekea mkoani Mbeya kukipiga, itakuwa ni siku ya Jumapili weekend ya wiki hii ambako atakwenda kucheza katika mchezo huo pia kutafuta alama zingine na kuona namna gani pia kuweza kuhakikisha kwamba anapata matokeo kama ilivyo nia yao ya kuweza kuhakikisha wanashinda michezo yao yote hiyo, na kama atashinda mchezo huo basi atafikisha alama 29 ambayo itakuwa ni gap jingine anaendelea kulipunguza dhidi yake na wanalambalamba Chamazi. Nazungumzia Azam ambao kwa kiasi kikubwa nao pia wako kwenye rada za kupambana kuona namna gani ya kurejea kwenye ubora wao.
mara baada ya kumfukuza kocha Aristica Cioaba ambaye alikuwa anashindwa kuyapata matokeo mazuri kwa siku za hivi karibuni. Mara baada ya kumalizika kwa mchezo, kocha Sven Vandenbroeck alikuwa na machache ya kueleza kuhusiana na yale aliyoshuhudia kwa vijana wake aliyofanya, lakini kikubwa zaidi kongole kwa Clatous Chama, mwamba wa Lusaka kama wanavyopenda kumuita wenyewe. Sasa hivi wanamuita Doctor, mzee wa Locomotive, anapiga vyenga lakini pia anahakikisha timu inapata matokeo. Ni mchezaji wa class kubwa, ni mchezaji anayeamua matokeo, ni mchezaji ambaye kwa kiasi kikubwa Simba anatakiwa kuangalia kwa mara nyingine tena kuwapata wachezaji wawili kama yeye pamoja na Luis Jose Miquissone ambaye tunaona kabisa kwa namna gani ambavyo wakikosekana inakuwa ni ngumu kwelikweli kuweza kuyapata matokeo, na hii ndilo ambalo limeweza kutokea. Chama mtu mkubwa, miguu yake inamheshimu sana jamaa, na kila ambacho anakiamrisha kwenye miguu yake kinafanikiwa na kinawezekana mara zote alivyofanya hivyo, na hili limedhihirika kwa mara nyingine tena, ambao Simba wanahitaji wachezaji wengine wawili au watatu wenye viwango vya Miquissone na Chama ili wakikosekana timu isiishie ama itishe bila wao ama iweze kufanya vizuri bila wao. Dakika 60 za Simba ya kawaida, Chama anaonyesha utofauti dakika 64 ya mchezo na kuweza kuhakikisha kwamba dakika 90 anaweka bao jingine na mchezo unamalizwa naye na shughuli inamalizika hivyo kunako dimba la Mkapa Stadium. Hivyo mnyama anajiandaa kwa safari kuweza kuelekea mkoani Mbeya kwenda kukipiga dhidi ya Mbeya City ambaye hali yake pia inaonekana ali dhohofu, ili hali wali hana hali yoyote, kwa maana ya hali yake si njema hata kidogo, hata mara baada ya kumleta kocha mwingine. Na hivyo Simba anaenda kukutana na kipimo kingine kwa mara nyingine tena, ama itakuwaje? Msimamo wa ligi kuu unaeleza kwamba Yanga bado anaendelea kuongoza ikiwa na alama 34 mara baada ya kucheza michezo 14. Anafuatia ni Azam mwenye alama 27 mara baada ya kucheza michezo 14. Simba yuko nafasi ya tatu mara baada ya kucheza michezo 12, ana alama 26, mabao 26. Ruvu Shooting yuko nafasi ya 4 baada ya kucheza michezo 14, ana alama 23. Nafasi ya tano yuko KMC ambaye atafuata mchezo wake utafuata dhidi ya Simba mara baada ya Simba kumalizana na Mbeya City ambaye yeye anashikilia nafasi ya tano mara baada ya kucheza michezo 12, ana alama 21. Nafasi ya sita ni Polisi Tanzania waliocheza na Simba ambao wana alama 20 mara baada ya kucheza michezo 14. Nafasi ya saba ni Biashara United baada ya kucheza michezo 14 wana alama 20. Lakini Tanzania Prison wa Jela Jela mara baada ya kucheza michezo 14 wako nafasi ya 8 wakiwa na alama zao takriban 19. Nafasi ya 9 ni Kagera Sugar ambao wamecheza michezo 14 wana alama 18. Nafasi ya 10 ni Gwambina Football Club ambao wamecheza michezo 13 wana alama 17. Nafasi ya 11 ni Coastal Union ambao wamecheza michezo 14 wana alama 17. Namungo wako nafasi ya 12 mara baada ya kucheza, wako nafasi hiyo hiyo wako nafasi ya 11 wakiwa na alama 17 mara baada ya kutoa sare katika mchezo wao huo. Lakini Dodoma Jiji Football Club wako nafasi ya 13 mara baada ya kucheza mchezo 13 wana alama 16. Lakini pia nafasi ya 14 ni Mtibwa Sugar ambao wamecheza michezo 14 wana alama 16. Nafasi ya 15 ni Mbeya City ambao wanakutana na Simba, wako nafasi ya 15 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara. Mbeya City Football Club mara baada ya kucheza michezo 14 wana alama 12 pekee. Nafasi ya 16 wako JKT Tanzania ambao wamecheza michezo 14 wana alama 11. Mwadui wako nafasi ya 17 wamecheza michezo 14 wana alama 10. Ihefu wanaburuza mkia ama wako nafasi ya 18 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara mara baada ya kucheza michezo 14 wana alama 7 pekee. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Msikilize kocha Sven Vandenbroeck wakati mara baada ya mchezo kumalizika. Maoni yake ni yapi? Wachezaji wake wamechezaje? Nini alichokishuhudia na kuelekea kwenye mchezo unaofuata?
Come, I will explain. It's easier for everyone. If we talk about the game, then we know that December is every 3 days a game. So many players had already a lot of minutes on their dashboard. So we decided to rest a few ones, but have still a strong bench. That's our advantage. So from the start, the tempo was a bit too low to create really dominance. It's your wife, sir. But still we created, I think, 4 to 5 chances in the first half. Second half, with the changes, there was a bit more speed in the game and also more direct to the goal. And that we realized 2 goals in the last 20 or 25 minutes after the 2 changes we made.
I think in general, I don't know the statistics, but if you're going to look at the statistics, I think we will have a lot of ball possession. I think the shots on goal is also in our favor in a big way, I think. And in the end, we only lost control in 5 minutes. I think between minute 35 and minute 40 in the second half, where they came with some crosses and there was some space in midfield. Then we created an extra one with Erasto to calm down again the game, and we had everything in hand again. What I want to add in this is that you can be angry or disappointed that someone missed a pass. Yes, me too. But you also have to look on the defense side, what they put in as an effort to cover a few guys up front. So I'm going to give a compliment to Yassin. If you're going to look to his distance he ran today, then he's over everyone else, and he did a really good job in defense part to cover and to balance midfield. Yes, he missed a few passes, but sometimes you have to accept, because he does another job for you in the team that is really important, and I'm satisfied with his performance today. In the end, very happy that we win this tough game, because if you look at Polisi, always 1-0 win, a draw, they don't take a lot of goals, so we were able to score 2 and create a lot of chances. So yes, satisfied with everyone. And this will happen in the next weeks more and more. We have a tough schedule to play, so yes, sometimes we will rotate, sometimes we will be on our strongest, and sometimes we will be with two guys changing to give also rest sometimes, because every 3 days is a tough schedule till January 6th. And KMC on Wednesday, so let's focus on that one. Platinum, that's 20 after, 23, 23rd, I think, fixed. So let's concentrate first on the obligation to stay in the race of the league, because we are now 2 games behind Yanga, but still 8 points behind. So we have to win all the games to stay on 2 points, and hoping that they drop points. So we have to take step by step and game by game. Don't talk about Platinum. I will not do it in my squad neither. We talk about Mbeya first and traveling.